Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, leo tuzungumzia mambo ambayo kwamba ni karaha. Karaha ni kufanya kinyume na sunna. Sunna ufanye hivi au ukafanya kinyume yake, hii yaitwa karaha. Yaani haya mambo sunna ulikuwa ufanye vingine, wewe ukafanya vingine, unaambiwa umefanya karaha. Ni karaha katika swala al-israru fi mawdhi'i al-jahri wal-jahru fi mawdhi'i al-israri. Kawaida hizi swala zina mpangilio. Kuna swala imamu atakiwa asome kwa sauti, hata kama ni wewe peke yako waswali, waweza ukasoma kwa sauti, kwa sababu yatakiwa ukiswali peke yako utie nia ya uimamu. Ukitia nia ya imamu, Mwenyezi Mungu hukuumbia kama malaika ayua yeye wako kufuata. Sasa kuna swala zatakiwa tusome kwa sauti, imamu asome kwa sauti, na huku kusoma kwa sauti ndiyo sunna ndani ya swala. Katika swala kama hizi, swala alfajiri, swala ya Ijumaa, swala ya magharibi, swala ya Isha, hizi ni swala za faradhi. Ama swala za sunna, swala ya Idi na swala ya kushikwa mwezi na swala ya tarawehe na witri yake ile. Sasa wewe ukafanya kinyume, swala ya dhuhuri na alasiri hizi zatakiwa usome kwa siri. Wewe ya dhuhuri hapa ukiswali tu Allahu Akbar, baada ya kumaliza kusoma dua al-istiftahi ukaanza kwa sauti bismillahir rahmanir rahim, tutakwambia hii ni karaha. Mwambia hii ni karaha unayofanya. Itakiwavo swala ya dhuhuri usome kwa siri. Pengine mtu aweza kuuliza nini hikma ya adhuhuri na alasiri watu waswali wasome kwa siri? Sarahatan haikutajwa kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi, lakini baadhi ya wanazuoni watuambia linshighali nasi fi hadha alwaqt, wakati huu watu wameshughulika, ukimpa nafasi ya kunyamaza atafikiria ile shughuli, ukimpa nafasi ya kumsikiliza imamu atafikiria ile shughuli. Kwa hiyo maadamu hunu ni wakati wa kushughulika, ukiingia ndani ya swala usiwe na time ya kunyamaza, jishughulishe kwa kusoma. Lakini ule wakati wa magharibi sasa akili imetulia, watu wameshamaliza kuswali, wameshamaliza kazi. Wakati wa alfajiri hawajaanza kazi, akili imetulia, umerelax vizuri, umelala vizuri. Ingawa saa ingine nao usiku hakulaliki, kama jana usiku ngoma zili maradhi yale, na hakika kuna watu waliandika wasia yana kama walishtukia. Kuna wengine hata habari hawana, maana zile zilizokuwa za jana si mchezo. Subhanallah. Na waambiwa ile sauti ya radi ni sauti ya rehma Mwenyezi Mungu. Mungu asitusikizishe sauti ya adhabu. Ile ni sauti ya rehma, ile ni sauti ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Mambo ni yale hayo, sauti ya adhabu. Mungu asitusikizishe sauti ya adhabu, lakini watu watakiwa watubie. Sasa alfajiri watu akili zimetulia, magharibi akili zimetulia, isha akili zimetulia. Mbona Ijumaa ni mchana? Asli watu Ijumaa walikuwa hawafanyi kazi. Tumekuja sisi tu, khalafa min ba'dihim khalfun, sisi ndo tumekuja, hakuna jambo muhimu kama kufanya kazi Ijumaa. Lakini ilikuwa Ijumaa pia akili zimetulia, watu Ijumaa shughuli zao mbili tu, kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa swala hizi Mbili, adhuhuri na alasiri yatakiwa isomewe kwa siri, lakini wewe ukafanya kinyume. Magharibi hapa, suala litakuwa ni hili: imamu magharibi, imamu katika swala ya magharibi, imamu katika swala ya isha, imamu katika swala ya alfajiri, imamu katika swala ya Ijumaa hakusoma kwa sauti Fatiha, mara wewe umsikia tu Allahu Akbar, ha, huyu vipi leo? Sasa wewe maamuma ufanye nini? Sijui umenifahamu hili swala? Umelifahamu hili swala? Umepata imamu siku hiyo. Jamanini, kuna kitu kimoja sisi hatukielewi. Binadamu ana haki ya kukosea. Shike vipi bwana huyu? Ni binadamu. Maadamu mtu binadamu, tatizo ni kupanga kukosea. Kupanga kukosea la, lakini kufikiwa na makosa ni haki ya nani? Wajua kuna tofauti ya mtu kupanga kukosea na mtu kukosea kama binadamu. Kwa hiyo kukosea kama binadamu ni haki yetu, lakini si lazima mimi nikosee. Lakini mimi naweza kukosea, kwa sababu lao mimi sitokosea, imekuwa mimi sasa ni maasum. Na isma haifai, yani isma ni kuhifadhiwa na makosa, hii haifai ila kwa mitume tu. Katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa yoyote aweza kukosea. Na ndipo pale tukaambiwa Mtume swalla sallam akasemaje? Almu'minu ma'adhiru, mu'min humpa mwenzake nafasi. Miskini amepitikiwa, miskini si makusudiwa yake, miskini sio lengo lake. Umeona, ukampa nafasi 100. Yani mtu amefanya kosa 99% ni kusudi, 1% yaweza kuwa si kusudi, wewe tu kwa ile 1%. Huyu ndiye muumini. Muumini ni yule anayempa nafasi mwenzake ya kukosea wakati percentage 99 kwamba yule bwana amefanya kusudi. Lakini mimi ni muumini, meghafilika, mesahau, ameniona tena ameniangalia, hakunisalimia tu. Miskini pengine akili yake iko mbali, pengine ameshughulika, pengine leo hakuamka vizuri, pengine ameghafilika, pengine amesahau, pengine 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 pengine, hutokosa kitu. Lakini ukiwa huna tabia ya muumini, 99% ikiwa kuna uwezekano si kusudi, wewe utampa 1% kusudi, wewe utatukua hiyo hiyo. Bwana ye yule kwanza miskini hata sauti hana, ana mafua, ndio tabia yake. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Angalia wewe, sahaba amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hebu sikiliza kwa makini hii. Sahaba amekuja kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amuelezea, ya Rasulullah, mimi nimezini. Hapo kuna dhana, kuna uwezekano kwamba mtu na akili yake aje akwambia bwana, mimi nimeiba. Tafsiri yake maana yake wewe utachukua nini? Ameiba. Kwa sababu gani? Una uhakika gani? Yeye mwenyewe amefanya nini? Ametamka. Mtu amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amwambia la, yaweza kuwa wewe umembusu tu. Yaani mimi nimekwambia nimezini, maana kuzini maana yake nimefanya kila kitu. Lakini angalia Mtume yuwampa percentage ya kuwa pangine wewe huja. Kuna zaidi ya mfano hunu. Akhi, mtu tena pengine aje akwambia bwana, samahani sikusudi. Kusudia umekusudia. La haula wala quwwata. Binadamu gani wewe? Sasa wewe wajua moyo wangu, wewe wajua nia yangu. Sasa wewe umekuwa wewe ni alimul ghaibi wa shahada. Mtu amekwambia bwana sikusudi, sawa. Hii ndio tabia ya muumini. Sasa imamu miskini swala ya magharibi hakusoma Fatiha. Imamu miskini yani hakusoma kwa sauti, amesoma yeye lakini yeye amesahau kama hii magharibi, yeye amesahau kama ni isha. Isha magharibi, alfajiri atakiwa atoe sauti. Mara wamsikia Allahu akbar, utafanya nini we maamuma? Subhanallah. Au umekiona kile kimya kirefu, Sio umwambie bismillah bismillah, manake toa sauti. Muate tu, hakumbushwi. Sasa amerukuu, Allahu akbar. Nyinyi sisi maamuma hatujasoma lolote, mwache arukuu, tusomeni Fatiha tumalize, alafu tutarukuu. Muhimu ule imamu ukiwa na akili, akifika kwenye sijida atairefusha ile sijida ili kutusubiri sisi maamuma, umefahamu sio? Lakini sisi hafai ile imamu Allahu akbar, huyu imamu anataka kusoma Fatiha, shauri yake bwana, mimi na mimi sitasoma. Sharia yakwambia wewe, maadamu imamu swala ni kusoma kwa sauti, hakusoma kwa sauti akarukuu, usirukuu wewe, soma Fatiha. Ukimaliza imamu atamaliza rukuu, haina neno, nenda. Sasa imamu kama ni mtu amesoma ile swala, na ndio nikawaambia kuna maimamu wengi mashallah ni mahodari kusoma Qur'ani, lakini hawajaisoma swala. Imamu atakiwa akifika kwenye sijida arefushe ile sijida ili kuwasubiri nani? Maamuma waje. Na sijida ni katika nguzo, waweza kurefusha hata masaa mawili, haina neno, si makosa, ikiwa kuna sababu. Kama waswali peke yako, sababu ni wewe, makusudio yako. Kama waswalisha, kuna sababu waweza kurefusha, hakuna sababu hufai kurefusha. Nafikiri hapa tumefahamu. Kwa hiyo musiwe na balbala fujo. Wewe imamu gani wewe? Hata kwani hujui kama hili ni alfajiri, mbona ukutoa sauti? Bana, binadamu umepitikiwa. Weza kuwa miskini amekuja nyumbani kuambia mume wangu, ukirudi mwenye nyumba ataka nini? Senti. Na wenye msikiti hawayampa senti. Binadamu ni binadamu, mtukuleni ni binadamu. Wajua tatizo, kila mmoja akubalie binadamu, lakini huu binadamu haukubalio kwake haukubali kwa nani? Kwa mwenzake. Ingekuwa kila mmoja twaweza sisi kuona kwamba huyu na yeye pia ni nani? Binadamu. Oho, haikupi tabu. Ndipo pale unaposikia shekhe fulani amefanya kadhaa, ilikuwa ataka moja kwa moja, miskini binadamu. Ah, shekhe gani wa? La, haitakiwi shekhe gani? Shekhe binadamu? Shekhe gani? Shekhe binadamu. Angekuwa shekhe mtume hapo masala makubwa. Naja mzee, angekuwa shekhe mtume ingekuwa mambo makubwa. Lakini wewe ishi na mtu yoyote unayemheshimu, usitoe ile unahitaje, usitoke katika daira kusema huyu si binadamu, utapata tabu. Unapomwona amekosea utamtukia. Anapokosea unacho ile kinga ya kuwa huyu ni binadamu. Kie huidai shekhe, huidai mwanachuoni, huidai nini? Akidai ni mtume hapo masala mbali, lakini yeye hajadai ni mtume, adai yeye bado ni nani? Binadamu. Naam mzee, nimekwambia yule imamu akiacha, imamu ameata kusoma kwa sauti, imamu ameata kusoma kwa humkumbushi subhanallah. Sasa wamkumbusha nini? Subhanallah, wamkumbusha kama mahala mpakurukuu yeye amefanya nini? Amesujudu. Mahala mpakukaa baina sijidateni yeye amefanya nini? Ameinuka. Mahala mpa kunuti yeye amefanya nini? Ameacha kunuti, lakini ameacha kusoma kwa sauti, humkumbushi. Umefahamu? Ni kama kuinua mikono ni sunna kwetu sisi. Ameacha kuinua mikono, utamwambia subhanallah? Mwache tu. Tumefahamu? Kadhalika amekosea sura, humwambii subhanallah. Mtu amekosea sura, bismillahir rahmanir rahim, sabbih isma rabbika al-a'la wama khalaqa dhakar. Humwambii subhanallah, mkumbushe kile alofanya nini, alokisahau. Sasa subhanallah, mimi niitie subhanallah hapo, umenifahamu? Na haifai kumkubalia mtu kukosea Qur'ani, hata awe nani, haifai. Sema ule lakini ni shekhe. Hakuna ushekhe mbele ya kosa Qur'ani, lazima tumrekebishe. Na wazee wengine wa wakali, mimi babako nilikisoma naye hakuwahi kunirekebisha. Sawa, hukukosea mbele ya babangu, Lakini ukikosea mbele yangu nitakurekebisha. Hii ni Qur'ani, maneno yangu, maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni karaha kusoma kwa sauti mahala si pa sauti, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, au kusoma kwa siri sehemu ni ya kusoma kwa sauti, magharibi, isha, alfajiri, swala ya Ijumaa. Jambo jingine, ilsaqu aludaihi bijanbaihi lidhakar. Ehe, mwanamume atakiwa akisimama hivi, sio hivi. Kama usikia ubaridi hivi, usiambatishe mikono. Na kwenye kurukuu pia kuna watu wakirukuu rukuu namna hii. Ile kuwekwa namna hii ni kwamba wanawake wana matiti, wewe mwanamume una nini? Ule mwanamke atakiwa mikono afanye namna hii, angalau azuilie nini mawele, awe naye mwanamume. Niambia wengine wanayo, mimi simo. Umenifahamu ha? Mwanamke atakiwa akiswali akirukuu mikono afanye namna hii, akisujudu pia mikono atie ndani. Lakini mwanamume ataka hii mikono sio ipanue namna hii mpaka ukawazuia wengine, na pengine ufungue kwapa zina harufu. Umeona kidogo tu, umeona, usiziambatishe wala usipanue kama utakaye kuruka. Umefahamu ha? Ukirukuu mikono usiweke namna hii, usiweke, usiambatishe namna hii. Aludi ni hini, sisi Kiswahili huitwa panya mkono. Huyu panya mkono, Kisomali huitwaje? Paka wa mkono. Kibarawa paka hana jina Kibarawa? Sikusikii. Ni hilo moja la Kisomali? Kumbe saa ingine lugha hufanana. Sisi huita panya mkono huyo, usimwambatishe katika kusujudu na katika kufanya nini? Katika kurukuu. Tumefahamu hapa? Kadhalika ilsaqu batnihi bifakhidhaihi lidhakari aidan. Mwanamume akisujudu hili tumbo halitakiwi liambatane na mapaja, uliambatishe. Na wajua kuna tofauti Kiswahili, kuambatisha ni wewe, ama lenyewe lile tumbo ni kubwa, lenyewe litaambata. Kuna kuambatisha na kuna kuambata. Kuambata kitu cha wenyewe, una tumbo kubwa, halina budi. Umefahamu? Maanake kuna watu mashallah, we ana mtungi, yeye akiketi uliko mapajani, hata akisujudu lisiketi lisiguse mapaja, akiketi liko mapajani melipakata. Lakini ikiwa wewe ni kama kina sisi, unaona tumbo mashallah six pack usiambatishe, usiweke. Wameweka kaida wenyewe katika fiqhi, wasema wal mar'atu tadhummu ba'dhaha ba'dha, mwanamke hujikunja katika swala. Na hapa angalia, mwanamke kwenye swala huikunda, lakini wanawake wetu kwenye kutembea huiata, likaiata borohoa, mikono ikapekwa huku ikapekwa huku, mwili ukaenda huku. Mwanamke wewe kwenye swala umeambiwa usijiache ache, jibane haje ukitembea. Angalia kwenye swala mwanamke umeambiwa usijiachie. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba ni sunna kwa madhhabu ya Imam Ahmad, Imam Shafi ni kuleta amin. Amin wakati imamu akifika walallalin. Lakini sisi huku Kenya ushindwa na watu wa Zanzibar. Wa Zanzibar mashallah wana makini. Yaani wa Zanzibar wakisema, imamu akisema walallalin, watanyamaza wote, kisha utasikia wote amin. Huku wewe hujamaliza walallalin, ngoma imeinua. Hasa ukiwa kuna mahala kuna vijana wa umri, kuna na vijana wa utu uzima. Maana kuna watu wazima wengine pia hupenda kuwafuata wale vijana. Ha, tena si ha. Maana wengine husema amin, ha, ile ni amin. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema idha amana al-imam. Sikia hii hadithi iko kwenye Bukhari na Muslim. Idha amana al-imam, imamu akisema amin fa aminu, na nyinyi semeni amin. Kwanza maimamu wetu hawasemi amin, hili ndio tatizo nalo tulilonalo. Kwa nini tuseme amin? Imamu akisema amin, asema fa inna man wafaqa Yule ambao kwamba itaafikiana taaminuhu, amina ya ule yake yeye yule maamuma, taamina imamihi, na amina ya ule imamu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, usamehewa madhambi aliyotangulia. Lakini zikiwa zitakwenda sanjare sambamba pamoja. Sasa itakiwa imamu walallin. Hapa kuna kitu chaitwa katika fikihi saktatu tanafusi, kuvuta pumzi. Na maamuma nao amin. Na amin yatakiwa hivi amin au amin, sio amin. Maana amin istajib duai, takabali dua yangu. Ukiitia shadda mimu ukasema amina, yani qasidina, wala amina albayt alharam, wenye kukusudia kwenda. Amin kwa kutia, kwa kuikaza ni kukusudia. Amin ni jibu dua yangu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an.